Ilivyo desturi yao, hata damu ikawachuruzika. 29. Ikawa wakati wa adhuhuri ulipopita, walitabiri hata wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu wala aliyeangalia.
Bwana Mungu, tunasema ni asanti asubuhi ya leo. Asanti kwa ajili ya neno lako. Tunaamini ya kwamba utatunenea kwa maana wewe ni Mungu mwaminifu. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma neno la Mungu na neno la Mungu ni ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Eliya akawauliza ya kwamba mpaka lini mtakaa na njia mbili? Mpaka lini nyinyi ambaye hamujielewi? Akawaambia ya kwamba siku ya leo tunataka kujua Mungu wa ukweli ni nani. Haleluya! Siku ya leo tunataka kujua Mungu wa ukweli ni nani. Tumedumu kwa miungu ambayo haitusaidii, lakini siku ya leo tunataka kujua Mungu wa ukweli ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia ya kwamba kuna ng'ombe mbili hapa, nyinyi mtachukua moja na nyinyi ni wengi. Manabii wa Baali walikuwa 850. Woi, hata hatujafika kuota ya wale 850. Nikwambie mpendwa, Mungu hatazami wingi. Mungu anatazama roho yako wewe mwenyewe. Manabii wale wote wakaambiwa, chagueni nyinyi. Kama hawangeambiwa wachague, wangesema hii ndio ilikuwa na Mungu, ukatupatia yenye haikuwa na Mungu. Akawaambia, chagueni nyinyi wa kwanza. Watu 850 wakachagua, wakachinja, wakatengeneza. Hey, haleluya! Mtihani ilikuwa ya kwamba msiweke moto. Hata maji ilikuwa inamwagwa, lakini msiweke moto. Mwenye atajibu kwa moto, huyo ndiye Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakatenda, wakatengeneza madhabahu yao, wakatengeneza vizuri, watu 850. Wakasema sasa yule mtu mmoja hatuwezi. Imagine mtu mmoja kati ya watu 850, yaani hata wewe umepotelea huko, hata hauwezi ukajulikana, hauwezi ukaonekana, sababu ni wengi kukuliko. Haleluya! Lakini Mungu anatazama, anatazama nini? Wakaandaa vizuri na wakajua ya kwamba kwa maana sisi ni manabii, lazima Mungu atujibu, lazima Mungu atende. Hey! Biblia inasema ya kwamba wakaanza maombi yao, madhabahu yao wakaanza asubuhi, oh, wakililia Baali, Baali tusikie, Baali tunakuhitaji. Na nimekwambia ya kwamba Baali ni kama hii meza ambaye ni wewe utakuja kuichukua. Hata Baali labda uende utoe kwenye yako, hata kama ni wa dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Wakalilia Baali mchana yote, wakalilia Baali, wakarukaruka kwa madhabahu. Hey, unaona sasa sio asubuhi, masaa inaenda, hakuna angalau kasauti kamoja ya kutufariji, hakuna hata, hakuna. Biblia inasema ya kwamba wakajikatakata miili yao, oye, wakamwaga damu wakingoja Baali awasikie. Sijui.
Wewe unangoja Mungu ambaye hawezi akakusaidia. Sijui wewe uko wapi, sijui umejichanganya namna gani, unaenda kwa wenye ambaye hawawezi wakakusikia kuanzia asubuhi mpaka mchana, inaelekea masaa ya jioni, bali hajaongea, bali hajanena kitu. Oh, ikifika masaa ya jioni, naona Elia anakuja anawauliza, hey, hata sasa yaani anapata watu wamechoka kuita Mungu wao, wamechoka, wamefunga, wamefanya kila kitu wakililia Mungu wao, kama wao wamejikatakata na wembe. Si wao watu wamejaribu kwa Mungu wao. Hey, mimi nikiambiwa nijikate kwanza na wembe, hey, hiyo itakuwa ngumu kwangu, lakini kwa ajili ya Mungu wao, kwa ajili ya Baali, wao wenyewe wakajikatakata, wakajikatakata miili yao, wakililia Baali, Baali tusikie, tumedumu kwako, oh, tumedumu tukiinama ndani yako, Baali tusikie siku ya leo. Aliwajibu Eliya anawauliza, hey, si mumuamshe. Imagine wakati umechoka, si uamshe Mungu wako. Pengine amelala, kama ameenda safari, alikwambia aje, ameenda kwa safari. Kama Mungu wako ako wapi? Muiteni kwa nguvu, pengine amelala, hasikii, pengine kuna mambo ambayo yanamsumbua, ndio kwa maana hawezi akawasikia. Muiteni kwa nguvu. Woi, bali hakujibu, kwa maana Baali sio Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Baali sio Mungu, kuna Mungu na miungu. Haleluya. Eliya akawaambia kama umejawa na Roho Mtakatifu, siku ya leo na ijulikane kwamba Yesu anaweza, na ijulikane ya kwamba yeye anainua, na ijulikane ya kwamba yeye ndiye Alfa na Omega. Eliya alikuwa na nguvu ya Mungu, alikuwa ya kwamba lazima Mungu ajibu maombi yake. Hakuna kitu kizuri kama kuamini Mungu. Yaani, imagine unangoja moto, moto. Why? Hiyo sio kawaida, sababu hata heri ungengoja mvua, sababu kunaweza kukenyesha. Lakini huyu mtu alingoja moto, moto. Haleluya! Na Mungu ni mwaminifu, kwa maana anajibu kwa wazi. Wanaomtegemea Bwana ni kama mlima Zayuni ambaye hautatikisika, bali unadumu milele na milele. Haleluya! Haijalishi wamekuweka wapi, na ndio kwa maana Wakristo ambaye ni wadhaifu mara nyingine wanaogopa, sababu wakiona watu 850 hawajafaulu, nawe unatetemeka, unaona hata wewe Mungu wako ni kama atakutendea kama wale, lakini ni lazima ujue Mungu wetu huongea, Mungu wetu hutenda, Mungu wetu ni mwaminifu. Yaliyo magumu kwetu yeye anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Eliya akawaambia ya kwamba sasa si mumeshindwa, sasa ni wakati wangu. Sijui kama unaona mtu mwenye amejikata kwa Mungu wake, yeye ako peke yake kwa kuchinja ng'ombe. Wewe unachinjanga mbuzi. Kuna mwingine anachinja ng'ombe akiwa peke yake, na wanamtazama waone atafanya nini. Kwani ni nini sisi ambaye hatukufanya? Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome, teremka hapo kwenye kuanzia hapo 30.
Watu wote wakamkaribia, akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Eliya akatoa mawe 12 kwa hesabu ya kabila la wana wa Yakobo, aliyejibiwa na neno la Bwana na kuambiwa, jina lako litakuwa Israeli. Naye akaijenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana, akafanya mfereji mfano wa kimo kiwili cha mbegu ukizunguka madhabahu. Kisha akazipanga zile kuni, akamkata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni. Akasema, leteni mapipa 4 maji, mkayamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni. Akasema, fanyeni mara ya pili. Wakafanya mara ya pili. Akasema mara ya tatu, wakafanya mara ya tatu. Yale maji yakaizunguka madhabahu, akaujaza mfereji maji. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia, akasema, Ee Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie, ee Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie. Ndipo moto wa Bwana ukashuka, ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Eliya akawaambia, wakamateni hao manabii wa Baali, asiokoke hata mmoja. Wakawakamata, na Eliya akawachukua mpaka kijito cha Kishoni, akawaua huko.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Eliya mtumishi wa Mungu, kama amejawa na ujasiri wa Mungu, akawaambia kwamba nikaribieni sasa. Utatutafutia hiyo wimbo. Hey, nikaribieni sasa. Hey, si nyinyi mumeshindwa, si nyinyi mumekaa hapa hiyo siku yote mkiwa watu 850. Sasa fanyeni hivi, nikaribieni. Hata wewe lazima ungekaribia. Hey, hata wewe lazima ungekaribia, ujue ya kwamba kwani huyu mtu ako na nini ambao sisi hatuna. Bwana Yesu asifiwe. Wakakaribia wote. Biblia inasema ya kwamba akaiandaa ile ng'ombe. Hey, haleluya! Akaandaa vizuri, akaandaa mawe 12 kama vile kabila ya Yakobo ilikuwa. Akaandaa kila kitu. Kulikuwa na mitaro ya maji, ikajazwa maji. Yaani unangoja moto na unaweka tena maji. Yaani ni kama maji ya kuzima ile moto. Lakini alikuwa anajua